Katika mradi huo, wananchi wameingia mkataba wa miaka 30 na shirika hilo kwa kutoa ardhi yao kwa ajili ya uwekezaji wa kupanda miti ambayo baadaye itakuwa ikidhibiti ongezeko la hewa ukaa duniani. Katika kuhakikisha wananchi wananufaika na biashara ya hewa ukaa itakayokuwa ikivunwa kutokana na miti hiyo, wananchi 164 walioingia kwenye mradi huo wamepewa hati miliki na kila baada ya mwaka mmoja watakuwa wanalipwa kiasi cha fedha kulingana na eneo walilolitoa.
Wananchi kupitia mradi huu wamepata elimu ya kutosha juu ya utunzaji wa mazingira, madhara yatokanayo na ukataji hovyo wa miti, lakini pia umuhimu wa kutunza misitu inayowazunguka.
Nilikuwa na hofu, lakini baada ya mkuu wa wilaya kuja nikakabidhiwa hati miliki. Kwa hiyo nina imani kwamba mradi huu nitasimama nao vizuri na hata familia yangu itafaidika.
Naomba sana, wakati unaingia kwenye hii biashara lazima uache na eneo la kulima kama maisha yako yaendelee, kwa sababu hili ni eneo lingine, maisha yanaendelea kivingine huko. Lakini kuna haya mazuio madogo madogo ya kwenye mradi ambayo ukifanya kilimo hicho kwenye mradi, manake hautaweza kwenda na ile lengo la ule mradi. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya mazao wanazuia usiyafanye kule. Sasa wewe ili uende sawa, lazima na utenge na eneo kwa ajili ya mazao ambayo yanazuiwa, uendelee na maisha yaendelee.
Halmashauri ya wilaya Mvomero ni miongoni mwa halmashauri 19 nchini ambao mradi huo unatekelezwa. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Azam TV, burudani kwa wote.